Ameshatimba so michano, wait a minute. Line, style, boom, high. Sit back and relax, enjoy the rhyme. Super kwenye mayaya.
El Capo na El Chapo ni vitu viwili tofauti. El Chapo ni mtu na El Capo ni the boss, ni neno. Ni jina ambalo asili yake ni South America. Tembea na mwambao wa Mexico huko. Mimi napenda Latin. Hata nikikaa nasikiliza Africando, nasikiliza Latin Brothers, nasikiliza nyimbo nyingi za kutoka South America. So napenda hata kujifunza lugha yao, napenda majina yao na vitu kama hivyo.
Yeah, El Capo. Live life like this. Rapper namba moja toka Afrika Mashariki. Na naweza kucheza beat E like this. Let the upper rapper wako to speak to please.
Video zilikuwa za muhimu tangu mwanzo. Ndio maana unakuta ni mimi mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na invest kwenye video tangu miaka hiyo ya mwanzo kwa hapa Tanzania au kwa East Africa kwa ujumla. Ilifika time nikaona kitu ambacho nikianzisha, especially kama hiyo ya kwenda South Africa kushoot nini nini, ikawa tayari imejengea watu wengine pia wameanza kwenda, wamefuata ile ambavyo hesabu yangu ambavyo ilikuwa naenda, umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikawa nagundua kwamba watu wote wanafanya karibia kitu kile kile, models wale wale, kama ni magari ni yale yale. Kwa ni lazima utengeneze upepo mwingine. Cha kwanza nataka nihame hiyo location as South Africa, nibadilishe directors wengine. Cha pili pia nibadilishe aina au aina za videos ambazo zinafanyika. Unaona, kwa mfano ukiangalia video kwa mfano za kina Lil Wayne, za kina Chris Brown ni tofauti kabisa na video kama za kina Will.i.am, za kina Pharrell. Umeelewa? Sasa mimi nataka kwenda kwenye video ambazo inaweza ikawa ni low budget au inaweza kuta ni budget kubwa, but mwisho wa siku ni kuwa ni video yenye akili ndani yake.
Sasa kabisa na easy level I say mina shape game, misi fake fame, mina pimp game, ndo maana miaka inazidi kata, mina maintain mambo bang bang kama Wu-Tang, nafungua milango wengine nifuate nyuma hang.
Ningekuwa taxi driver, kwa mtu ambaye sijamzoea huwaga sio mzungumzaji, lakini nadhani ningekuwa mmoja kati ya mataxi driver ambao wanaenda na muda zaidi.
Yeah, live life like this, rule namba moja yangu ni kuishi to peace, naishi maisha yangu bila mtu kumplease, mijaribu no matajari bali imejaa.
I'm a director Mtanzania, ni bwana mdogo tu, yuko kama na miaka 22, 23. Anaishi South Africa, anaitwa Shedrack. Na kampuni yake inaitwa Shady Pro. Na kitu cha kumfanya yeye kumintroduce katika industry ni kuwa niona ni mtu ana bidii na discipline na kazi yake. Kwa hiyo nikaona kwa nini mtu kama huyu nisimchukue na kumintroduce kwenye industry. Na mpaka sasa hivi ni wasanii karibia 8 au 7 wakubwa wanataka kuanza kufanya naye kazi, umeelewa? Kwa hiyo sometimes pia ni kuwa unaweza kumchukua damu changa na kuintroduce, na ni kama hao wengine wakina Director X, wakina Alessio, ni watu ambao pia walikuwa wadogo wakakuzwa na watu na mpaka sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa nikadhani ni vizuri kama nikimpatia opportunity Mtanzania mwenzangu pia.
Z. I'm out.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.